Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hayuko tena madarakani hapa nchini Kenya, lakini katika siasa za Kenya bado jina lake linaonekana kusalia midomoni mwa mahasimu wake wa kisiasa. Kuanzia bungeni hadi kwenye mikutano ya kisiasa ya hadhara, jina lake linaendelea kutajwa, akilaumiwa kwa shinikizo la upinzani na changamoto ambazo zinazoikabili serikali ya Rais William Ruto. Lakini ni kwa nini kiongozi ambaye amestaafu anaendelea kuwa sehemu ya mjadala mkubwa wa kisiasa? Mwanahabari wa masuala ya siasa Grace Ng'ang'a anaangazia zaidi.
Aliondoka madarakani mwaka 2022 akayahama majukwaa ya kisiasa, lakini jina lake bado limesimama kwenye vichwa vya habari. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa anajikuta katikati ya mvutano wa kisiasa akilaumiwa na kutajwa mara kwa mara katika mijadala mikali.
Uhuru anapanga na masurrogates wake, masurrogates kusumbua Mheshimiwa William Ruto aje agenda yake ya development, aingilie siasa ya upuzi.
Tutaki retired president ama anybody ambaye ameenda retire aanze kuleta confusion katika nchi mzima ya Kenya.
Sijui hii chuki uko naye kwa moyo wako kati ya Rais William Ruto na serikali ya Rais William Ruto. Tunataka ukome kutoa hiyo pesa kufund hiyo activities ya Linda Mwananchi.
Hata baada ya kujiondoa kwenye siasa za moja kwa moja, jina lake bado linatajwa sana, hasa miongoni mwa viongozi wa Kenya Kwanza.
It is very foolish for anyone to imagine that you'll follow a retired person and succeed.
Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani.
Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe.
Lakini katika miezi ya hivi karibuni Uhuru amevunja ukimya wake na kueleza wazi kuwa hahusiki na siasa za sasa, akisema si sahihi kuendelea kumhusisha na kila mvutano wa kisiasa unaotokea.
Na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume, kama Cyrus, sio kuzunguka huko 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 ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali.
Ambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa, kama mama akikataa kuzaa, oh.
Hata hivyo, licha ya kauli hizo, jina lake linaendelea kujitokeza kila mara kunapozuka mvutano.
Through their patron Uhuru Kenyatta and others who want to sabotage the progressive programs, are urging them to call for sabotage of this country.
Now the problem is that you're making it personal to man who has means and ways to humiliate you politically.
Badala ya mjadala kuangazia masuala ya gharama ya maisha na changamoto za uongozi, mara nyingi lawama zinaelekezwa kwa rais huyo wa zamani. Wakosoaji wa serikali wanasema hii ni mbinu ya kisiasa kumtumia Uhuru kama shabaha ili kupunguza shinikizo kwa uongozi wa sasa.
He's just looking at them as fools. Kenyans are also looking at them as fools.
An administration that is incapable of doing anything, and they are incapable of explaining to Kenyans why they are in office. So they keep blaming Uhuru Kenyatta for the mistakes and the problems that they are going through.
Katikati ya mvutano huu yupo rais mstaafu ambaye hayuko tena madarakani, lakini bado yuko katikati ya siasa. Na kwa sasa inaonekana jina la Uhuru Kenyatta litaendelea kutajwa si kama kiongozi wa sasa, bali kama sehemu ya miereka ya kisiasa inayoendelea. Grace Ng'ang'a, KTN.